Na hivi tu kwa.
Ah, huyo yeye ana safari.
Mm?
Ana safari au ana shughuli?
Ana shughuli.
Huyo sasa ujue muda mwingine inabidi tu ukubaliane kuachana na kila kitu kwanza. Sababu kama mimi hapa hivi sifanyi chochote sasa hivi.
Mm.
Nakaa tu ndani.
Mm.
Sababu ukiniambia sababu saa 9 takiwa ni nani nini.
Mm. Mm. Mm.
Alafu saa 12 mpaka saa 3 usiku.
Mm.
Hata ukisema labda niangalie mpira hivi siwezi. Au sija asubuhi ile saa 12 ninywe maji saa 1 saa 2 mpaka saa 3.
Mm.
Inabidi vitu vingine kwanza sasa hivi niviache, nitulie kwanza. Nifuatilie dozi nimalize.
Mm. Mm. Ya, sasa ni mitazamo. Unajua kuna mtu ana ubeba ile tatizo lake kwa mikono miwili, yani anaona afanye kila linalowezekana aondokane nalo ili baadaye aendelee na shughuli zingine.
Mm. Ndio.
Mtu mwingine anaona
Mm.
anavurugwa tu na sababu binadamu tumetofautiana sana kwenye mitazamo.
Ndio.
Lakini hakuna kitu cha maana kama afya. Afya ikiwa imara ndio kila kitu.
Afya ndio kila kitu.
Wakati wewe una mabilioni, lakini kama afya sio madhubuti,
Mm.
changamoto sana. Alafu gharama za matibabu zimekuwa kubwa sana.
Mm.
Hata huko kwenye mahospitali yetu ukisikia gharama za ugonjwa fulani,
Mm.
na unaona kabisa mtu mwenye kipato cha chini,
Mm. Magonjwa mengine kuta yanatibika ndio kama kisukari, lakini ukienda hospitali mpaka wenyewe anakwambia au hakuna dawa, kwa sababu tu anajua ile gharama utaiweza.
lakini gharama gharama ni changamoto sana.
Kwa kama hii hata hii nini HIV mimi kwa mtu akupona niambia yaani hii kupona ukienda labda nini India labda wanakufanyia nini, wanakutoa damu yote afu unaokea damu nyingine.
Mm, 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 mm,
Sasa kaa pige hesabu hiyo gharama kwanza, kwa mtu wa kawaida wewe unaiwezea wapi? Kwanza kutolewa damu yote afu wekee hiyo damu weke hiyo damu yenyewe utanunua.
mm, mm, mm,
Ah, hiyo gharama ya kutolewa pia damu, afu hospitali yenyewe haitakuwa hospitali ya kawaida.
mm.
Mm.
Inakuwa changamoto sana.
Hiyo. Lakini hicho kitu kweli hivi kwanza ni kipo kweli au ni story tu za watu?
Kwanza si vizuri kubisha bisha vitu vinaosemwa mpaka uwe na uhakika. Katika hii dunia kuna vitu vingi sana, lakini ugonjwa huu umekaa sana kisiasa.
Ndio.
Kwa mfano miaka 10 iliyopita
Mm.
Irani walieleza kwenye taasisi moja inaitwa Irani Research, mimi niliwafuatilia sana, walieleza, lakini dunia ikakataa.
Mm.
Unajua hawataki sema swala haliwezekani, hawatoi fursa hiyo.
Walisema kwamba ya kutolewa nini damu hiyo.
Marekani ilikataa. Dawa
Ah,
dawa
ya nini ya hizo ARV kwa bure.
Aya, sema Irani ilitangaza dawa sawa, lakini Wamarekani wakakataa, WHO wakakataa, lakini ukitizama hasa ni wa Amerika.
Mm. Mhm. Ah, wakakataa.
So Amerika ndio wanafanya hiyo.
Wanaozi hivi dunia yote.
Sasa hivi wanapata wakati mgumu kwa huyu bwana mkubwa mwingine wa Urusi, anawavuruga sana kwa sababu anajaribu kuwapa watu namna ya wawe huru, na hicho bwana mkubwa kinamkera sana.
Urusi.
Kwa hizi nchi za Afrika haziwezi kusema, kwa sababu akisema watashikishwa adabu. Kwa nini mnasema nyinyi?
Ndio.
Tutawanyima misaada. Mimi mwenyewe niliambiwa Msigwa, tunataka kushughulikia, tunaambiwa tukushughulikie, lakini sasa wakati mwingine ubinadamu. Sasa alioambiwa nishughulikie ni hao wanaotoka duniani, kwa nini wewe analeta ufumbuzi? Tena kuna kikao saoni hata aibu wananiambia. Nikamwambia kumbe nyinyi akili zenu mpaka waambie jamaa Kwa hiyo Waafrika tunapenda sana kupewa. Sasa anayetupa anatupa na ya kwake, na huwezi kukataa kwa sababu kuna wataalamu kazi yao kuzungumza Kiingereza tu, hawana chochote wanachojua. Kwa hiyo anayekupa anakupangia na masharti. Mtu mmoja alikuwa ananihadisia nje tena, anasema sema huko kwenu Tanzania asilimia kubwa walikuwa wamekubali tu, yaani kama ananikejeli hivi, ananiambia si mmeshindwa kujenga vyoo vya shule, si tutawajengea, lakini lazima mkubali ushoga. He, kaambia mbona umeenda mbali ndugu yangu? Sema utasikia tu, tunakupeni hela alafu choo kimoja cha mashoga watoto. Sasa wewe una lengo gani watoto wetu wadogo wawe mashoga? Kama lakini ukijiuliza hivi kweli watu milioni 60 mnashindwa kujenga vyoo vya shule zenu?
Si ndo hapo sasa. Si ndo juzi ni
Sasa una wasomi wa namna gani wamejaa kiasi kwamba hata shule vyoo havina?
ndo jana nimesikia kwa taarifa ya habari watu wamekufa na kipindupindu Simiyu huko, wanasema kanisa la Wasabato na kanisa la nini la Walokole, watu waenda kujisaidia kwenye choo cha kanisa la Katoliki.
Sasa jiulize
Sasa kanisa zima wanachanga sadaka, washindwa kujenga choo.
kujenga choo. Sasa kuna mambo ya ajabu sana katika hii nchi inabidi. Okay, sasa tumepata negative. Kwa hiyo unaingia kwenye ile sekta ya miezi mitatu, utatumia dawa mara moja kwa muda wa miezi mitatu. Mimi na wewe kuanzia leo tunahesabu miezi mitatu ndo tutakutana. Baada ya miezi mitatu tukipata kama tulichopata leo tunaagana. Ushauri wangu uzingatie dawa kunywa ni mara moja, lakini kama kuna mke muombe likizo, kama kuna rafiki wa kike muombe likizo kwa muda wa miezi mitatu. Miezi mitatu kusiwe na mahusiano aina yoyote, na dawa ni mara moja, lakini maji hayakwepeki. Maji ni mara mbili, saa asubuhi
Asubuhi 12 saa 12 jioni.
na saa 12 jioni. Hiyo fanya unavyoweza, lakini ukikwama hapo utaonikwamisha mimi, utajikwamisha mwenyewe.
Kwenye maji nikitumia haya
Lita hii moja hii, usiona hii chupa moja, saa 12 tu unaipiga hii, na saa 12 Mungu akipenda jioni unapiga hii.
ndio. Sasa niko natumia ya vuguvugu yale, nikitumia ya kawaida.
Sawa tu, ya kawaida sawa.